Hata Rift Valley kwake nyumbani. Kumbukeni wakati wa Gen Z, maandamano makali ilitokea Eldoret, si mnakumbuka? Kwa hivyo Wakenya wote hatutaki hata ndugu zetu wa Kalenjin waachwe nyuma. Polisi wetu msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu ukitumiwa vibaya wewe mwenyewe utashtakiwa kama police officer. Kwa hivyo ninawashukuru sana. Ngoja ndugu huyu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Nairobi hoye! Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee nisikia one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Hebu nione one term, one term, one term. Vile Riggy G na Kalonzo wamewaambia leo we had a date na Inspector Generali anaitwa Kanja. Tumefika kwa ofisi ya Kanja. Kanja ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo twataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike, haki ya Mungu, hata ukikimbia. Sisi tuko hapa kuambia Kanja, siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, mko tayari turudi na nyinyi? Mko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Generali Kanja, tulikuwa na Inspector Generali alikuwa anaitwa Koome. 2023 walipopandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up, tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Generali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakuenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Generali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Generali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapa wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Hilo ni jambo tunamwambia. La pili, ameona vijana Gen Z wamekataa mambo yake. Leo tuambia usitoe kura nje. Kuna Gen Z hapa Nairobi? Gen Z mpo? Kuna Gen Z Nairobi? Hebu nione maGen Z wa Nairobi. Gen Z, mwezi huu wa tatu tuko tunasukuma IEBC kufanya mass voter registration. Kama kuna Gen Z yoyote Nairobi, kabla ya Ruto hajatoa watu Somalia, tunataka Gen Z nyote mjihami na ID card na kura. Mko tayari? Mko tayari tutimue huyu jamaa? Hebu nione Gen Z mnaosema mko tayari. Na Kasongo asiwadanganye, ameanza kupeana pesa ya Nyota, eti anaenda mwenyewe kupeana pesa kwa vijana ili vijana wampigie kura. Vijana wa Nairobi, vijana wa Kenya, mnisikize vizuri. Pesa ya Nyota sio pesa ya Ruto. Pesa ya Nyota ni pesa imetoka World Bank, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Mkiletewa hiyo pesa, msiseme asante eti mpigie Ruto kura. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni pesa yenu, mkule, mjipange na msiseme asante kwa Bwana Ruto. Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Mwisho tumeambia IEBC vile tunarudi kwa Bwana Kanja Jogoo House.
Tutarudi Anniversary Towers. Tuliwapa muda with two reducible minimums ya kwamba yule jamaa Marjan aende. La pili tulisema Smartmatic, ile teknolojia ya Venezuela iliyotumika kuiba kura ya baba, tukasema lazima iende. So IEBC, we are sending back a message to you. Tukimaliza na Kanja, we are coming back to IEBC. Kutoa Marjan haitoshi. If Marjan must go, Smartmatics must go. Smartmatics must. Wangapi wanasema nataka kura huru?
Asante.
Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you all.
Haya, tuko hapa na kijana barubaru, kijana wetu Cleophas Malala.
Nairobi oye!